Wadi ya Gongoni inapatikana katika kaunti ya Kilifi na ina rasilimali nyingi za faida, lakini hali mashinani inaelezea kinyume. Kaunti ya Kilifi ina rasilimali nyingi zenye kuleta faida kama vile kampuni ya kutengeneza chumvi, mchanga wa ujenzi na sekta ya uvuvi, lakini rasilimali hizo hazisaidii wenyeji kama inavyotakikana hasa katika viwango vya wadi.
Wageni wote ambao mtaadhima nimpishe.
Mfano, wadi ya Gongoni mbali na kuwa na viwanda vya chumvi, mchanga wa ujenzi na kunoga kwa biashara ya uvuvi katika eneo la Ngomeni, inabaki kuwa maskini sana katika kaunti ya Kilifi. Zaidi ya asilimia 50 na wenyeji wake ni maskini na hata kuwafanya kukosa kuwapeleka watoto wao shuleni kwa ukosefu wa mapato. Karibu wanafunzi 3,000 katika shule za sekondari wametuma maombi ya pesa za hazina ya masomo kutoka kwa wadi na eneo bunge, lakini kati ya wadi hiyo ni wanafunzi 674 pekee waliopokea msaada huo kwa sababu
Uchumi wa hapa Gongoni Ward uko chini sana. Ndio maana unaona watu wengi wanalia kwa ofisi yangu, kama vile chairman amesema, kuna application form zaidi ya 3,000 ndio ambao watu wali apply.
Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Gongoni Stephen Baya ana matumaini kuwa huenda mambo yakabadilika wakati bajeti ya hazina ya masomo ya kaunti itaongezwa kutoka shilingi milioni 350 hadi shilingi bilioni 1 kwenye mapendekezo yaliyowasilishwa na Gavana Gideon Mung'aro.
Nafikiri mwezi miwili iliyopita mliona tuliongeza hizi pesa kutoka 350 million tunaziongeza up to 1 billion shillings.
Akiongea afisini mwake baada ya kugawa hundi za thamani ya shilingi milioni 4.8, Baya alisema eneo hilo linakabiliwa na umaskini wa hali ya juu na kuwafanya wazazi wengi kushindwa kuwapeleka watoto wao shuleni.
Changamoto ya wananchi wangu wa Gongoni Ward ni umaskini umekithiri kidogo.
Mwenyekiti wa kamati hazina ya masomo ya wadi ya Gongoni, Reverend David Mwanyule, aliwahakikishia wazazi kwamba wote waliotuma maombi watashughulikiwa kwa sababu kamati hiyo inatarajia pesa zaidi.
Tunashukuru kwamba asilimia zaidi ya 50 wataweza kupata basari, na pia tunahakikisha hata wale ambao watakosa kwamba tutawaweka mstari wa mbele wakati basari tunapoipata.
Florence Sanita ambaye ni mratibu wa mipango ya kaunti katika wadi ya Gongoni aliwakumbusha wazazi kuwa ni jukumu lao kuhakikisha kwamba watoto wao wanakwenda shuleni hata kama wanafuatilia msaada kutoka kwa serikali.
Mzazi anastahili ajukumike, achukue responsibility mtoto asome, whether he or she has money or there is no money. Lakini tunavyojua ni kuwa katika nchi yetu hii ya Kenya kuna mashirika mengi yamejitoa ili wanafunzi waweze kusoma. So responsibility ya mzazi ni ya make sure yule mtoto yuko shule na ile part yake hata kama ni uniform aweze kuitoa.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene.